Asanti. Na labda niwaulize tu James, nikianza na wewe. Tumesikia katika nchi yetu kuna swala la ndoa za jinsia moja. Kwanza kwenye vijana. Unaweza ona kama inaweza kuwa adhari na inasababishwa na utumizi wa mihadarati. Watu wanakosa, wanapuuza hii maneno, wanasema yeye tunaweza pendana na huyu kijana na mimi ni kijana. Grace anaweza pendana na msichana mwingine. Unaona kama dawa za kulevya inakuwa zinahusisha hilo jambo kwa njia moja ama ile ingine?
Kabisa.
Naam.
Hilo swali lako Boniface, nitarudi pale kwa madhara.
Naam.
Kuna madhara mbili ambayo lazima tuseme hapa. Ya kwanza, kuna vitu vinaitwa STI diseases, magonjwa ya zinaa.
Naam. Magonjwa ya zinaa.
Nyingi inaletwa na hii mambo ya dawa za utumizi wa dawa za kulevya.
Naam.
Ya kwamba wewe umepatana na kijana umekunywa pombe na msichana amekunywa pombe na hamjuani, nyote mmepatana katika kilabu. Unakunywa pombe, mnalewa, mnaenda lodging, mnalala. Hata mkutumia mambo hamjuani, hamjaenda kwa VCT mpimwe. Ukienda kupimwa na kwamba umepatana na magonjwa ya zinaa ambayo haizi pona. Na magonjwa ya zinaa kunao vijana ni kunyamaza, wamenyamaza. Na si vijana tu, hata wazee wakongwe, hata wazazi wengi wamegonjeka. Na si ya kwamba hii magonjwa ya zinaa, jambo ambalo linanifurahisha, si cases. Hakuna jamii ati imetusi kwamba mtakuwa mnagonjeka hii magonjwa. Ni magonjwa ya kujitafutia. Na kila mshahara, kila kazi iko na mshahara.
Kweli.
Kwa hiyo vijana wamekunywa pombe, wanaenda wanapatana. Swala hilo lingine ni early school dropout. Wanafunzi wengi wamekataa shule.
Naam.
Na unakuta mtu anakudanganya, kwa nini uliacha shule? Ati ni ukosefu wa karo. Hizi enzi ambazo tunaishi Boniface, si kama zile enzi za wazazi wetu ambao kulikuwa na umaskini.
Kweli.
Sasa kila mzazi anajiweza.
Naam.
Na kama hajiwezi kuna mambo na basari.
Naam.
Kwa hiyo watu wengi wameacha shuleni na ambao wako shuleni Boniface wako na poor performance. Mtu matokeo yote haivutii kwa sababu hakuna jambo analivutia. Kwa hiyo Hakuna kitu anaelewa shuleni.
Anang'amua.
Ni kama mzazi aliuza kondoo akapeleka ng'ombe shuleni. Ha? Na kwa hivyo hata walimu ni vizuri wakati unaona mwanafunzi matokeo yake hayavutii. Wacha kumwambia tu si masomo ambayo inaweza kusaidia. Wacha kumwambia tu chunguza huyo mwanafunzi.
Chunguza. Naam.
Na kuna mwalimu mmoja najua anaitwa Madam Principal, alikuwa principal wangu Madam Ocheng. Alikuwa ni kama alikuwa yeye alikuwa ni kama alikuwa mnabii. Alikuwa anakuambia wewe unatumia dawa za kulevya.
Ala.
Na sisi tunasema huyo mwalimu anatuchukia. Na hakuwa anatuchukia, ya kwamba alikuwa anaongea ukweli. Na wale wanafunzi wote ambao huyu madamu alikuwa na cancel, wengi walipotea ambao hawakumsikiza, na wale walimsikiza walifaulu na wakapita mitihani yao. Kwa hiyo mwalimu, ninaomba ya kwamba Mungu ambariki.
Naam, amina.
Hili swala la LGBTQ ni swala ambalo linavutia na linakera.
Naam.
Swala kubwa ni ya kwamba hawezi kuwa na akili timamu kwa sababu Sodom and Gomorrah iliisha kwa sababu ya hizi tabia.
Naam.
Na tunaambiwa kwamba na Biblia hakuna mtu alitoka Sodom and Gomorrah wa hizo tabia.
Hakuna.
Kwa watu walichomekea huko. Swali ni je, kwani kuna wale walikuwa wamepotea mbeleni wakakuja Kenya kwa ajili ya hizi tabia zetu?
Ni kama kunao.
Hakuna, ni watu kujitakia kwa sababu Boniface ya kwanza huwezi kuwa na akili timamu na ulale na mwanaume mwenzako katika kitanda.
Ushoga huo.
Hiyo ni ushoga na tunapaswa tuikemee kabisa.
Katika jina la Yesu.
Au kuta askofu wenyu anawashikanisha katika harusi. Lakini swala kubwa mimi naangalia ni dawa za kulevya.
Naam.
Kwa sababu wakati umetumia dawa za kulevya, mawazo yako inakaa ni kama uko uhai, lakini mawazo ilikufa kitambo. Ndiposa utakuta hata mtu ni mzima kabisa, anatokea katika mtaa anasema kwamba anapenda huyu au anachukia huyu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba hili swala linachangiwa na hiyo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni mambo ya kwamba pia serikali unaposema ya kwamba tunaweka sheria na au koti yetu kusema ya kwamba haitapitisha hii.
Naam.
Sharti pia tuzungumzie tujue ya kwamba ili mambo ya LGBTQ dawa za kulevya zinachangia.
Naam.
Unakuta msichana kuna msichana mwenzake. Kwa hiyo Boniface, mimi nasema ya kwamba pia inachangia 100%.
Naam. Naam. Aha.
Asante.
Na Grace, labda umetangamana na wasichana ambao unasikia wamejihusisha kwenye swala la ndoa za jinsia moja, ama anasema mimi ninapendezwa na wasichana na pia napendezwa na vijana, na labda ni dawa za kulevya ambazo zimefanya haya mambo yakafanyika.
Okay, kulingana na mimi kesi yenye sasa depending sasa na venye kunakaa hii story yenye imetokea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Okay, bado sijapatana na wao na hata before hata tutienda kuigua andũ ta acio by the way.
Mhm. Eh.
Tumewacondemn kabisa tu even Bible haijasema story kaa hiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ucio ni undu wa ngoma biũ.
Mm.
Hiyo that is not a godly way.
Mm.
Na ũngĩona bũrũri wambĩtie gũtani ũguo, ujue tuko siku za mwisho.
Mm.
Juu watu hakuna mwenye anaogopa mwingine.
Mm. Mhm.
So watu wa dunia, place yenye mko, tafadhali mtu asimame, mũndũ arũgame na wĩtĩkio wake, achana na watu, usimame na faith yako na nigetha ũhote kũ move forward.
Naam. Aha.
Achana na kĩrĩndĩ.
Kweli.
Nĩkĩaremire Musa, kĩremete Musa, we nowe ũgũkĩhota?
Naam. Hinya.
Yeah.
Ah, good. Na asante sana James kwa maoni yako ambayo umetuelezea vizuri sana.
Aha.
Sasa wacha tuangalie jukumu la kanisa kwenye jambo la kupigana na dawa za kulevya ama mihadarati.
Aha.
Je, tukianza kwako, ni mambo gani ambao ama unaona kama kanisa limefeli ama halijachukua hatua zinazofaa ama bado lina kazi kubwa ya kufanya ili kuhakikisha kwamba matumizi ya mihadarati hayapo baadhi kwenye vijana? Naam.
Kwanza hatuwezi sema kanisa limefeli kwa sababu limejaribu.
Naam. Aha.
Na pia hatuwezi sema kanisa limefika, bado lina kazi nyingi ya kufanya.
Mhm. Ya kufanya. Naam.
Na si kufanya tu, ni kufanya na kufuatilia.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi naomba kwamba kuna mwili mkubwa wa Kristo, the body of Christ.
Mm.
Kwa hiyo makanisa yakitangamana pamoja, wafanye kazi kama pamoja, kama kundi moja.
Mm. Mm. Kama shirika moja.
Kwa sababu hawezi ua ndege moja na mawe tano.
Naam. Mm. Mm.
Ni mawe tu moja lakini inaweza ua hata ndege tano.
Mm.
Kwa sababu sasa ukionekana kwamba kanisa hili linajika, kanisa hili halishirikiani na kanisa hili, au unakuta kanisa hili lina mambo na masuala ya dawa za kulevya halisupport au lipingi.
Mhm. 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 Mm. Aha. Mhm.
Kwa mimi kusema kwamba kanisa nini inapaswa kufanya kanisani ili kuvutia vijana katika kanisa.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza, lazima kuwe na mikutano mara nyingi kuzungumzia vijana.
Mhm. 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 Inayoitwa seminars. Naam.
Seminars, kuna seminars na kuna conferences.
Na kuna conferences.
Ya kwamba vijana wanaletwa pamoja.
Mm.
Na pia vijana wakiletwa pamoja watafutiwe counselor.
Naam. Mm.
Si kutafuta tu mtu hivi hivi.
Mhm.
Na vijana pia wasihubiriwe sana mambo spiritually na mambo ya kidunia hawaambiwi.
Ah ah.
Kwa sababu unakuta makanisani mwetu watu wanaambiwa mambo na spiritual sana, lakini mambo na hapa nje.
Mm. Mm. Mhm. Na physical.
Mimi nimehubiriwa sana kuliko spiritually, lakini pale ukitokea pale nje haujaambiwa mambo ya kule nje, wewe uliambiwa tu mambo na Biblia.
Mm. Mhm. Aha. Aha.
Lakini nashukuru makanisa yamejaribu sana.
Naam.
Yamekuwa yakiweka seminars, wanaweka topic kama drug.
Mhm. Mm.
Pia makanisa wakiweka hizo seminar, watafute mtu mmoja ambaye alikuwa anatumia hizo dawa za kulevya lakini akabadilika, ili akuje awazungumzie, kwa sababu vijana pia ni wengine tunaamini kwa kuona na kusikia.
Mm. Mm. Aha. Aje. Naam. Mm. Eh. Naam.
Kwa hiyo ukitafuta watu ni wengi sana ambao walikuwa wanatumia drugs, watafutiwa wakuje wazungumziwe.
Mhm. Naam.
Jambo la pili, kanisa liwe mstari wa mbele kupigana na hizi dawa za kulevya.
Mhm. Mhm. Eh.
Watapigana aje?
Eh.
Weke hata seminars huku nje, weke crusade, open airs, watembee katika orphanages.
Eh. Aha. Eh.
Kuna rehabilitation center ambazo kanisa zimeanza.
Naam. Mm.
Lakini zile rehabilitation center, chukueni vijana wenyu wapeleka katika rehabilitation, mwende msikie.
Mm.
Chukua vijana wenyu wapeleke katika prison.
Mhm. Mm.
Usikie kwamba mtu alisema mimi nilikunywa pombe nikaua mzazi wangu. Huyo kijana akisikia hivyo, hiyo ni ushuhuda tosha wa kubadilisha huyo vijana.
Mm. Kweli kweli.
Jambo la tatu, kanisa lifanye kazi na serikali.
Naam. Mhm.
Kwa sababu kuna serikali mbili, Boniface, acha nikusomesha hiyo.
Naam. Aha.
Kuna serikali ambayo ni ya nchi, Kenya government, na kuna religion government.
Mhm. Naam. Mm. Mm.
Kanisa yenyewe ni serikali tosha.
Aha.
Kwa hizi serikali mbili zikikutana, wafanye kazi pamoja.
Naam. Mhm.
Lakini washirikiane, lakini serikali isipige pombe, kanisa yenyu bado mnaambiwa shirika kidogo si mbaya.
Washirikiane. Naam. Mm.
Lazima tukatae, kwa sababu hiyo kidogo leo utakunywa kidogo Boniface, kesho ukunywe quarter glass, unajaza chupa moja.
Mhm. Mm. Naam. Kweli kweli.
Hilo jambo lingine la kanisa la mwisho, lazima wa create awareness.
Mhm. Mhm. Mhm.
Watengeneze, watoe vitabu, wa keep the youth busy.
Mhm. Mhm. Naam.
Katika kanisa yenu unakuta kanisa kwenyu kuna kijana ana kazi.
Mhm.
Ni jukumu la hilo kanisa ku make sure kwamba huyu kijana amepata kazi.
Mm. Mm. Naam.
Hata kama ataajiriwa na kanisa kufanya kazi ya usafi huko, bora asikuwe idle.
Mm. Naam, naam.
Pia vijana kanisa na watumishi wa Mungu, jueni vijana wenyu.
Aha. Naam.
Usisikie kijana ametumia dawa za kulevya ukamfukuza kanisani.
Mhm.
Wazungumziwe.
Naam.
Don't chase. Kwa sababu hata Biblia inasema ya kwamba Yesu hakukuja kwa wale watakatifu, alikuja kwa wale mbaya.
Ah ah. Aha. Ah ah. Naam.
Kwa hiyo kanisa, ukijua kijana wenyu hadi njia mzuri, mketishe chini, mzungumzie.
Mm. Mm. Mm.
Mungu tu ndo anabadilisha.
Amina.
Lakini makanisa nyingi wanafanya aje?
Aha.
Unakuta kijana alikunywa pombe usiku, akaenda kanisani kutafuta amani, akafukuzwa, akaambiwa wewe si mtakatifu.
Aha. Mhm. Mhm. Kweli.
Na wale wanasema kwamba vijana hao si watakatifu, hao ndo bora, ndio wabaya zaidi kuliko hao vijana.
Aha. Mm. Mm. Aha.
Kwa hivyo kanisa, tutafute vijana, tuwaketishe chini, tujue chanzo, tuwafundishe na tuwaombee.
Naam. Mm. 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 Naam. Shukran sana Bwana James kwa maoni yako.
Yes.
Na ni kweli kanisa lina kazi kubwa sana ya kucheza ikija ni kupigana na matumizi ya mihadarati.
Sana.
Bi Grace, tuje kwako. Tuongee kuhusu jukumu la jamii.
Jamii inafaa kucheza jukumu lipi ili kuhakikisha kwamba madawa za kulevya ama dawa za kulevya hazitumiki katika kwenye baadhi ya vijana? Jamii, naam.
Okay.
Dakika moja.
Asante sana. Jamii chenye inastahili kufanya ni, okay, tuseme familia inaanza kumeet yenyewe, familia yote ina meet, inatafuta get together. I think hizo huwa zinasaidia sana, Bwana James. Huwa inasaidia sana hizo watu wakiitwa pamoja, waongeleshewe na wale elder peoples. Hiyo najua itasaidia sana. Juu nakumbuka na huko Gicagi watu wakiitwa, andũ metwo moke hamwe, yani get together rĩ, hata wenye wanakunywaga mavitu, sasa unaona wakiwa wamekuja wameng'aa na suti hapo. Sasa unajua sasa wengine kama hypocrite, mtu anakuja amejificha, lakini time yenye maybe kwa familia kũngĩkorwo kwĩna mũndũ mature nĩ akũhota kwaria ciugo cikũhutia nginya ũrĩa wĩhithĩte, tondũ unajua mkimeet kwa familia mwĩciragia nyinyi yote mko sawa, na wengine hypocrite, juu wengine tuseme ni wa campus, college, high school, inyuĩ mũrona inyuothe mwĩ sawa, no he andũ mena maũndũ mao, na mũndũ amenyekaga na njĩra ĩno maybe mumeenda.